Maria Ria versus Matundura kwamba tunatakiwa kupigania haki within the rules. And I agree entirely with that principle, Mheshimiwa. What are the rules? What are those rules kwenye shauri hili? Rule namba moja ambayo nimeisema na hawajaijibu ni kwamba ukishasema mwendesha mashtaka kwamba upelelezi umekamilika, faili imepelekwa kwa DPP, limesomwa, amepata legal opinion, kinachofuata, rule inayofuata, you send information to the High Court. You don't come to the court asking for another adjournment. You send information to the High Court. Ndio rules zinavyosema. Kwa badala ya kutuletea maneno, walitakiwa tuambie file limeshakwenda High Court. Ndio sheria inavyosema. Na amesema mimi sio layman, ni kweli. Sio layman. Najua kwamba sheria inasema once ukishasema mko tayari ni High Court. Sio kurudi hapa kuja kuleta stories. Narudia kusema Mheshimiwa, I'm sick and tired of these interminable adjournments. I'm in prison. Wao wana luxury ya kuomba ahirisho na ahirisho na ahirisho. Hawako gerezani. Mimi niko gerezani. Niko kwenye death row. Nakaa na wafungwa waliohukumiwa kunyongwa. We are not playing games. Kwa hiyo rule, peleka High Court. Halafu kama unataka kuficha mashahidi, nenda High Court. Faili liwe limekwenda. Hii mahakama isiendelee kukaa na faili ambalo ushahidi umeshakamilika, limepelekwa kwa DPP, amelisoma. It cannot continue like this. And this brings me to Yahaya Upanga. Kwa sababu wakili mkuu wa serikali anasema Yahaya Upanga is distinguishable. What is the principle in Yahaya Upanga? Kanuni kuu, what is the holding in Yahaya Upanga? Ni kwamba mahakama inaweza kukataa kwa adjourn hata kama hakuna kifungu, inaweza kuinvoke its inherent powers to, after refusing an adjournment, inatumia inherent powers to dismiss and acquit. That is the principle. Facts may not be the same. Hakuna facts za kesi moja mbili zinazofanana kwa kila kitu. But the principle, what is the holding? Kama mahakama ikikataa kuahirisha, inafuta kesi. Na hiyo hajaijibu. Hajaijibu kabisa kwa sababu haijibiki. Na ndicho nilichosema, Mheshimiwa, do not accept another adjournment. And if you agree with me, which I ask you to, move on to dismiss and acquit. The principle in Yahaya Upanga is absolutely clear.
Mheshimiwa, kuna hoja imeletwa ya ajabu kabisa hapa, ya ajabu kabisa, and I have to wonder. Wakili mkuu wa serikali amesema kwamba ninaposema wapeleke shauri